Unajua ile story nataka kuambia jo, hii ndio inaweza kuwa defense yangu kama mimi ni Betty Kyallo, kwa sababu nataka tubonge juu ya raya fulani ya ajab sana.
Mm.
Kuna raya fulani inaitwa Collins Leitich aka Chepkulei. Hii raya iko 26 years old. Na ukienda online utafute picha za huyu msee, utampata ni msee mrefu kabisa, ni msee angekuwa country zingine angekuwa anacheza b-ball jo.
Mhm. Mm. Okay.
So utamwona hapo akiwa na kanja na ameshikilia kanja, amemwekelea mkono kwa shoulder. I find it to be super disrespectful. Don't do that. Wewe furahia like ukimeet msee mrefu alafu akuwekelea mkono kwa shoulder kama kamtoi, si ndio?
Disrespectful. I'm just trying to show you, patting you down.
Yeah, ameshikilia nani hivyo. So Israel ilifungua police station inaitwa Cheboror Patrol Base, si ndio? Na kairan for 6 months hizo masai za Kesses.
Mhm.
But sasa ni msee mwenyewe ni boy, ni nini, ni socialite kabisa. So kuna picha zake, kuna picha yake moja hapa kama amesimama mbele ya like a police vehicle. I don't know what he was doing. Kwa sisi unajua, wewe ushasimama mbele ya gari ya polisi.
Mm. Mm.
Upigwe picha?
Yeah.
Ah, no, see. Why do I have to do that?
Yeah, kwa tu. Yeah, lakini kwa si wagaoga. So unatoka ukienda hivi, although mimi niko na picha nilipiga karibu na gari ya polisi.
Yeah.
New York.
Yeah.
Ah.
We know why you are doing that. You wanted to prove,
Yeah.
Niko huko.
yeah, you're from New York, and at the
Yeah.
Yeah.
same time, you are Brooklyn guy trying to
Zizi, niko nasema
Mm.
justify your rap music.
proof niko NY na hii NY si Nyeri, unajua. Kuna different NYs.
And your nyeti as okay.
Yes. So kuna place ingine amesimama mbele ya Range Rover, alafu kuna picha yake pia kaa iko na Tuju, but one of the photos that stood up, ama stood out for people ni picha yake akiwa na Betty Kyallo. But you can see the picture is not intimate in any way.
Mm.
So watu wache kuchomea Betty jo.
Let me see.
It's not intimate in any way. It looks like a photo of nini? Like a celebrity and a fan.
Okay.
You want to see?
Acheki hata unacheki msee mwenyewe ameweka mikono zake.
A groupie photo.
Yes, it looks more like a groupie photo.
Mm.
But mnachukuaje umse? Like which cojones does he have to open a police station? And akiopen a police station place kama Kesses na baki ameirun for 6 months, can we actually say that the government did not know that a police station has been opened in that area and it's being run illegally?
Mm. Mm.
Na huu ni msee anajua na kina Kanja.
Kwanza,
Mm.
first of all, based on that photo that you mentioned, let's exonerate a bit BK from that. You know, anyone can take a photo with anyone.
Yeah.
Doesn't justify anything.
Ati wameita BK.
Si inaitwa BK?
Okay, hiyo sikuwa najua. Unajua nyinyi ni watu mnajua.
Oh, code signs.
Yeah, okay.
Ah, sasa hizi ni gani sasa?
You take it cool, cool.
Cool guys.
Cool guys out here. Eh? BK. Okay. Si tukisikia BK tunajua Brooklyn.
Zoo.
First of all, honestly, like, with the, I don't know.
Yeah.
That picture doesn't mean anything.
Yeah.
Mm.
Let's try to pull.
Yeah, that's why.
Yeah, yani what to focus on the real issue.
Yeah.
Yeah.
The Betty Kyallo has got nothing to do with that. If you ask me, that's nonsense.
Yeah.
This guy, Kesses unajua ndio kutoka kwa Oscar Sudi.
Yeah. Yeah, zi, ule ni Kipseret ama Kapseret.
No.
Eh.
Kesses iko Kapseret constituency.
Kesses ni county. Kesses ni?
Kesses si county.
Eh.
Kesses is a center.
Mm.
Oh, okay.
It's a town.
Yes, so it's a town.
It's a town in Kapseret.
It's the biggest town in Kapseret. If I'm not wrong, but I think I'm right about that. We can just someone can correct it.
Wajua vile umesema hiyo jina ndo imefanya nikaanza kufikiria kama Ian. Nikuuliza alifungua police station juu huko kuna cases mingi. Zile za era
So Kesses is I
Yeah.
Yeah.
think is a town. It's just a rural town in
Kesses. Yeah.
Yes.
Kapseret County.
Mm.
Yeah.
Yeah, and if there's no way that you can run a police station with all this controversy that is just surrounding Oscar Sudi and all that, with this government and all that, and this guy has been running around with the kanj, you cannot tell me the intelligence of this country does not even know what exactly that is happening.
Mm.
Umefungua police station. We try enda tu ufungue tu leo.
Mm. Mm.
Ufungue tu hata kabla, 'cause police stations waga lazima mnini, you have to hoist the flag ama lazima
That's what I'm saying. Yeah.
Yeah, of course.
iende hiyo time hii bendera umetoa wapi?
Mm.
Unaweza kuwa ni serious.
Yeah. No.
Because, you know, for you to open a police station, at least you must have a radio call connect, like web na radio
Mm.
Yeah.
call. You know, I want to imagine that.
Mm-hmm.
You must have a police
Mm.
reinforcement, right? Enforcement officers.
Mm.
Yes.
Like, this is a team. You cannot run, when you're running a police station and arresting people, you must have this, even a budget to run that,
Lazima kuwe na yeah. Mm.
Yes.
right?
Mm.
So the fact that it happens close to the president's innermost person,
Yeah.
Yeah.
it has a lot of ish ish.
Yeah. Yeah.
Mingi sana, sio?
Mm.
This one can be disapproved in one way or the other because I'm only just saying out of speculation.
Yeah.
However, How can you run that? This reminds me of the case of Waiganjo. You remember Waiganjo?
Yeah, Waiganjo, yeah.
This is the same thing, right?
And he was proven to be innocent.
And he is proven to be innocent.
You know, prove like he was a cop.
Even this guy is going to be proven to be innocent. Because atachajiwa na kesi gani?
Yeah.
Yeah.
Impersonation of a police officer or anything else?
Yeah, see, handling cases in cases.
There are no cases. Cases zilienda wapi? You know, it's just like to be...
This sijui because kuna there's an actual video of people in that place walking in and out, and I don't know if they're being charged, but wase wanatembea, kuna a report office, kuna whatever office na watu wanatembea.
Being charged. Shit. Mm. Mm.
So I don't know, nachiki kuna msee kuna kitabu ya OB hapo akibonga na madha fulani.
Mm. I think
So it was actually running,
Hata alipewa OB book.
because actually
Let me ask you, this is an OB book, right?
it was running like a police station.
Which is recorded by in the National Police Service, right?
Yeah.
It must be. Huwezi kuwa na OB book iko serialized.
Serialized.
It's something which is given to a given police station, right?
mm. Yeah.
Because an OB book, this is an occurrence book of events, right?
Mm.
So this means there is a serious connection with this guy.
Mm.
He's not working alone. He's not with
Yeah.
Mm.
some people. So kuna wire aku service vizuri, so ikaenda off, mtu fulani ameruka na yeye.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
So ni funny lakini like unajua ukiendaga kwa police station na kuna picha ya president, which president is there?
It's the current president.
The current president.
Oneni jo hii police station jo. Ilikuwa ni poster jo.
Shit.
Wana ni poster. Ni poster ama presidents wote jo.
This is a
I think hapo hapo chini ni hao na familia zao.
poster.
Hey! Wewe cheki. Like ilikuwa place ya kiraya ile unajua tu hii si.
I say. This is why we say we really need some civic education to our people in the villages. Man,
Yeah.
but again, a villager akona knowledge gani kujua? How can you even question this is a fake police station?
It's a fake police station. Yeah.
Unaelewa? Our intelligence department run away from social media. Wacha kugag social media. If
Yeah.
Mm.
kama si social media tungejua vitu kama hizi, si ndio? This is the kind of information that we need to know how it's landed.
Mm. Yeah.
Ama what has been happening.
Yeah.
Mm.
Why are they not addressing this?
Mm. 'Cause huyu mother mwenye ako hiyo footage ni kama ana face serious charges.
But
Yes.
'Cause ako ni kama anangoja tu.
And the person when anasikiza hiyo kesi, it doesn't look like an investigator.
It doesn't look like an investigator.
Yeah, hapo unajua kitu inanibamba ni the presidents of Kenya since independence.
Mm.
First red flag, Ruto iko kwa hii wall. Alafu hapo chini hizo presidents, the presidents of Kenya with their wives. Kila mtu yuko hapo.
Yeah.
Yeah. Si mpaka kuna Kibaki na Ruse. Waki hapo tu chini wamechill. Alafu nini. So it
Mm.
It's not as serious.
just looked like a fake police station.
That was a nini, that was a fake police station, and it can be also be used to for perpetration. Kuna hizi raya zenye zinaweza taka kufunza mtu adabu.
Yeah.
Kuna msee ako na area fulani hapo kijana yetu. These are these ideas, these drunk ideas about that you wouldn't actually expect them to see nini, light of day.
Yeah.
So there's something like that happening. It starts as a joke. Tasema wale watu mavijana watakuwa nasumbua nani, ngoja mhesh, kuna place takuwa nawapeleka. Then ashaa kwa hiyo shuka.
Yeah.
Unacheki? Ashaa kwa hiyo nini?
Ukipinga Ruto hapa cases.
Cases nini nini. It can actually be misused by this politician to actually, torture people. That is actually not even a mock police station, it's a detention camp. Unacheki? Because people are being held against their will.
Walikuwa mpaka na police cell.
Yeah.
So kama ni charging, you don't even supposed to charge na impersonation. Should be charged by kidnapping because you've held people against their will.
Yeah, yenyewe mtu yote aliingizwa kwa hizo cell
First count, kidnapping.
Yes.
ni kidnapping, yes. Mtu yote aliingia kwa hiyo cell ni kidnapping.
Yes.
Alafu unajua kitu moja ile interesting na mse. So mse inasemekana he's 26 years old, yes?
Yeah. Mm-hmm.
So he's 26 years old in a third world country driving a Prado.
Yeah. Mm.
And apart from hiyo Prado, ukicheki masaizi kaa Dubai, unacheki mafoto zake kama amelalia inaitwa nini, G-Wagon. So what does this say? This has to be someone with political connections, because you have to look at a few things kwa hii country.
Mm.
Hii country, most people who are rich in quotes wanakuwaga rich because they are politically connected, not because they started anything special ama they are good at business ama they are good at what.
Yeah.
Inakuwaga political connections make you super rich. So if you're 26, unaendesha Prado, because Prado Kenya iko overpriced. So una understand like hapa an 8-year-old Prado can buy a brand new one hizo
Mm.
Mm-hmm.
maside za States, una understand?
Yeah.
So for you to have that, na niko sure this is not the only car that he has. Anatembea mpaka na inaitwa nini, ni entourage, eh? Unajua hivyo?
Mm. Yeah.
Yeah, anatembea mpaka na hizo like masirens ma what what.
Mm.
So he has to be, he's someone who's connected.
Mm.
But sasa mkitaka kujua hii raya ni ka clown fulani jo. Kuna foto yake hapa jo, amekaa na kadem fulani, alafu unacheki kwa table imeandikwa "Reserved for Collins" jo. Unajua hizi ni njaro mi na hii anatu understand, tunajua reserved for Mobek maybe. Wacheki kapepa kamewekwa hapo juu ya meza.
Take us through that photo.
Reserved for Collins.
No, take us through that photo.
Yes, alafu on top of that,
Hey, what are you trying to imply, man?
Walk us through what's happening.
Yeah.
yeah, nyinyi watu wa reserved, eh?
Okay. From my, it's just a table with no disturbance.
Okay.
Yeah, like you don't want any intruders in that table.
Yeah.
It's just only mainly for you.
Yeah.
Yeah.
Yeah, and it only happens for VVIP people who are considered to be very, very important people
Yes.
Okay.
for that case. Even you can reserve yourself to have a private session or a private place.
Yeah. Basi unajua Kenya huwaga ni tunasemaga ni watu wa moto. You're like, "Buda jo, mi sitaki kukaa na wase seti hapo jo hapa, hii sitaki story yoyote, hii ni area yangu saa hizi."
Mm. Mm.
But apart from that, umse pia ashajulikana juu ya kupost receipt ya 300,000 shillings that he spent in a bar.
Mm-hmm.
So he's like a socialite.
Mm. Yeah.
So now when you have a socialite running a police station, don't forget that police stations pia hapa Kenya, oh, sikuwa nimeangalia pia simu pia ni tatu.
Akona simu ngapi kwa mkono?
Mm.
Yeah, so socialite akirun police station, usisahau another thing that's going to happen is kutakuwa na nini, a lot of bribery, najua hivyo.
Yeah.
So this is a business in itself. We fungua police station alafu uanze kusolve cases za watu hapa nje, utakuwa mdosi.
Mm. Yeah.
'Cause kila mtu atakuwa akileta pesa ana nini.
Mm.
So I think
Cause yeah. Cause even also having that police station gave him the power to handle illegal weapons. Yeah. Cause unajua lazima kuwe na vifaa za kufanya kazi.
So kuna kitu hatuja understand
yeah.
Na pingu.
hapa hivi. He was running a police station. Did he have any law enforcement officers within that police station?
Yeah, that's what who I don't know.
No, junior officers.
Eh?
Like who was working at
I'm sure kuna wenye niko sure, yeah.
Who was working at this?
Cheboror?
Niko sure walikuwa na ati unajua maafisa wangu ndio tudumishe usalama lazima wakuwe plain clothes. Inaweza kuwa ni kitu kama hiyo.
Yeah.
So, yeah.
So I don't know, but I think 'cause ukiangalia hizi headlines zote, ilikuwa ni kuna hii headline ya Kenyans ya civilian who set up police base clarifies, sindio? So wacha tucheke, tuseme ile kitu alisema. Alisema, "I don't know where these reports of the patrol base being illegally in operation for 6 months are coming from. We only painted it 5 days ago. In fact, the paint is still wet if you look keenly." So cheki. Alafu akasema this was a community thing. The people wanted a police post in this area and decided to facilitate it. Such initiatives can't just come from nowhere.
Akabuni moja.
I provided resources to paint the building and that was it. Amejitoa kwa noma. Amesema yeye tu alipaka rangi, hizi zingine ni nyinyi mmecome up nazo.
Mm. Mm.
So that's what he's saying.
Sasa is a painter.
Okay.
Yes, ndio nashindwa jo.
Yeah, anafanya tu paint job.
Mm.
Yeah, so ni hata headline ya kenyans.co.ke ni Kenyans who ni civilian who painted building with police colors in Uasin Gishu speaks. Unacheki? Saizi sasa
Hapo wana control narrative, man.
Oh.
imechange to stories za he who painted.
Oh.
Mimi kazi yangu tu ni nilipaint tu.
Si ndio tunamtoa rangi.
Yes, ndio tunamtoa rangi.
Yeye anaweka rangi.
Yes. Yeah. So but hii lazima kuwe na political connections.
Iko hon. Ukumbuki ule madha alienda kufanya interview Inooro?
Nini?
Yeah, kuna madhashendaga kufanya interview Inooro.
Ni fake police.
Fake police.
Mpaka akasema unajua sasa manini ma bosses wanauliza huyu ni wa station gani? Mid interview. Ako like, huyu si wangu. Ah, huyu ni wako? Hapana, huyu si wangu because you appear. Ushaona polisi akifanya interview akiwa ati ni an aspirant.
Kwenda kwa interview in uniform.
Of course you spark a debate kwa very many police stations huku na kwa ma OCPD wengi.
Yes.
Like, ayo si wangu, si wangu. Unaangalia majina zake haziko, alingoja hapo chini.
Yeah, okay. But saizi after hii, kama if you're doing any illegal activity, kutaka kupiga picha na sisi unatuambia, usikuwe like, because raia zinakuchomeaga jo.
That's Kenya.
Kitu yote like ukipiga photo na msee na mtu aingie kwa shida, watu lazima watanini.
Maze. Mm.
But huyu msee, number one, is politically connected. Number two, some people in the government knew, and I'm sure that nini, because unaweza pata maybe hizo ndizo places kuna pia cattle rustling na vitu kaa hizo.
Yeah.
I don't know, I'm just assuming.
Mm.
Utapata there was money to be made, so this was a business.
Mm. Yeah.
Ati vile unaweza kaa chini uamue unataka kuanza kuuza matunda, yeye alikaa chini akaamua kuuza corruption, unajua. 'Cause makara wa Kenya sijua hiyo wanakuwaga ni watu corrupt.
Mm.